Yes, now tunaendelea kuzungumza na watu hapa na pale. Huyu ni moja kati ya mwimbaji ambaye anafanya vizuri pia, anajulikana kwa jina la Malaki. Anatokea hapa Arusha, nafikiri kanisa la Askofu Mkuu. Huyu jamaa ni Malaki, lakini wakati mwingine namuona kama yuko Haruni hivi, sijui yuko kama mfalme Haruni, ndevu zake sura bora. Bora mambo.
Ase ni poa sana.
Unaendeleaje?
Ase tunaendelea vizuri.
Nakuona leo umetokea kwenye concert ya Mema Concert.
Yeah.
Nini ambacho unatarajia kukiona ambacho utajifunza pia?
Viko vitu vingi, vingine mpaka nivione sasa ndo nitajifunza. Siwezi kusema sasa hivi kwa sababu sijaona, sijaingia bado nijue nitakutana na nini huko ndani.
Tunazingatia nini tunapoandaa matamasha ya live kama hivi? Wewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya matamasha mengi sana na ni mpiga solo maarufu sana hapa mjini, au unaweza kukuita Haruni kuanzia leo.
Kinachohitaji ni support kwanza. Watu kusupport kwa sababu muziki wa live una vitu vingi ambavyo vingine ni gharama sana. Kwa hiyo tunahitaji kusupport sana muziki wa live. Yeah.
Na kuna matokeo mengine, wakati mwingine mziki wa live tunaofanya kuna vitu vinatokea, baada ya hapo kitu kinapotea. Sasa unawashauri nini ambao wanafanya live?
Ni kuendelea tu kupambana sasa, manake vitu ni vingi vya kufanya. Tuko tu kwa ajili ya kufanya concert tu, lakini maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuvipa vitu vingine break ili hivyo unaweza kuwapa concert, unaweza ukaacha kufanya lakini ukaendelea na vitu vingine kwanza, alafu baadaye ndo ukajipanga kufanya, kwa sababu ni gharama kama tulivyosema. Watu wengi sana wanakwamishwa na gharama kuandaa matamasha, hivyo gharama inakuwa ni kwa sababu kitaka iwe nzuri pia lazima utumie gharama.
Sasa kuna makampuni mengi ambayo yanawekeza kwenye mziki wa gospel, lakini kwa kule duniani makampuni mengi sana yanawekeza kwenye mziki. Je, ni kitu gani ambacho kinashindikana kwa upande wa gospel?
Huko kwenye gospel bana, yani ni kama sijui watu onagi, sielewi. Mimi napataga shida, lakini wanaona kama wakiwekezaji ni kama hawaoni kama kuna faida. Lakini mimi pia nashauri na sisi tujitahidi kufanya vitu vyenye nguvu kidogo. Tusifanye fanye tu vitu vile vile ili kwamba hata kama ni mtu kusupport ajue kabisa na support kitu chenye nguvu. Sababu saa nyingine mtu anaweza anataka kuweka hela yake mahali, lakini sasa akiona kitu kinachofanyika ni kama hamna serious fulani. Lakini tunahitaji support, tunahitaji kusapotiwa sana kama waimbaji ili kwamba tuweze kufikia angalau malengo.
Kuna suala la watumishi wengi kutokuwa chini ya watu ambao wanawatumikia. Ina maana kwamba mtu akishafika level fulani hivi anakuwa anaamka, kinasababisha hadi watu wengine wanakuta hawawezi kufuatilia vitu kama hivi. Hichi haionekani kama ni sababu.
Hiyo hata mimi hiyo si support, hiyo kutokuwa chini ya mchungaji tuseme. Hiyo mimi si support kabisa. Yaani ni lazima tuwe na mchungaji. Hata kama kwanza huwezi mzidi mchungaji wako. Lazima ukae chini ya mchungaji ufundishwe, na ile baraka yake ni muhimu sana, kwa sababu ulipoanza wewe kuwa wewe, kabla hujawa wewe ulikuwa chini yake. Mpaka umekuwa sasa hivyo ulivyo, uko chini yake. Yeye ndiye amekusaidia, umefanyaje? Mafuta yake, inawezekana umetembelea mafuta yake. Kwa hiyo sasa usijione kwamba baadaye kwamba mimi bana ni bila naweza nikaondoka tu bila kuaga, naweza kufanyaje? Mimi si support hiyo.
Unaweza ukaniambia sifa kubwa ambayo mtumishi wa Mungu kama mwimbaji, maana wana wa Asafu ambao hawa ni waimbaji wanatumika madhabahuni na dhumuni kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa waimbaji wengi wamekuwa wakiimba tu na kuachia hapo, hawawezi kwenda ukamwona ameenda kumpigisha mtu sala ya toba, akatubu, akaokoka, akarudi kanisani. Ili nalizungumziaje?
Hiyo sasa ni neema binafsi au ujasiri binafsi kwamba unaweza kuona hicho kitu. Inategemea tu mahusiano yako na Mungu na Roho Mtakatifu ndani yako anakuongozaje. Nafikiri ni hicho kwamba Roho Mtakatifu anakuongozaje hivyo, lakini yote yanawezekana. Ukishakuwa umekuwa mtu ambaye una huduma tayari, unajisimamia mwenyewe, kufanya hivyo naona kama ni kitu tu kirahisi, kwa sababu ndio lengo pia kuwaleta wengine kwa Kristo.
Kuna swala la kizushi. Umeoa?
Bado sijaoa.
Thank you for watching, niko na Malaki. I say asante sana kwa kutazama, endelea kutazama EMMTV.
EMMTV, God with us.